Shida kaburi tu.
Ndio.
Basi sawa, mimi nitakupeleka ukalione hilo kaburi na ujizilishie mwenyewe, kwa sababu hichi ninachokiongea kipo. Nilimzika mwanangu na wote wawili niliwazika kwa siku hii moja, Ashilei pamoja na dada yake Kinoge. Sasa mimi nitakupeleka ili ukaliamini hili, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia linaniuma, yaani kwamba ni vitu ambavyo havipo. Mtu amefariki mwaka wa 4 sasa nimemzika, lakini leo ninapoambiwa kwamba anaonekana, mimi inanishangaza kiukweli. Kwanza inaniuma, nimewazika muda mrefu, leo hii niambiwe anaonekana. Mimi nitakupeleka ukalione hili swala, haina shida, ila nilikuwa naomba uje kesho kutwa. Kesho nitakuwa na wageni na pia leo muda umeenda. Kwa hiyo njoo kesho kutwa nitakupeleka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuja kesho kutwa.
Basi sawa mwanangu, pole sana.
Asante.
Pole.
Basi acha mimi nikuache.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Sawa.
Mimi tu nikuite hapa nikwambie kuhusu swala la dada Ashilei na Kinoge. Mimi naona wale dada zangu hilo swala tuachane nalo, yani tuachane nao. Kwa sababu wale mama ni wanao wamekuja kivingine kabisa. Yaani sio wanao unaowajua wewe wale mamangu.
Yaani bado hujanifafanulia vizuri. Tuachane nao kivipi? Hivi unajua kwamba wale ni dada zako? Wale ndugu zako kabisa. Leo unaponiambia kwamba niachane nao kivipi? Kachala, wewe ni mwanangu na wale pia ni watoto wangu, naumia ninaposikia leo nasikia Ashilei tumemwona huko, Kinoge tumemwona huko. Wewe unajisikiaje kwanza?
Sikia vibaya mama.
Wewe ndo kaka yao, unatakiwa unishauri mama, hebu tuingilie huku tutokee huku tuweze kuwasaidia wale watu. Unaponikatisha tamaa maana yake nini sasa?
Mama. Mama, mimi si ni mwanao. Yaani mama unaongea tu kwa sababu yaani wale tu hujawaona. Ungewaona mamangu. Ah. Yaani dada Ashilei na Kinoge, yaani sijui wakoje.
Kachala, ili swala mwanangu aliniingia akilini kabisa.
Sio
Yaani aliniingia akilini kabisa na siwezi kuachana nalo hili swala. Yaani mpaka nijue muafaka wa hichi chanzo ni nini. Yaani nijue shida ni nini. Unaponiambia niachane siwezi kukusikiliza hata kidogo. Yaani siwezi kabisa, siwezi.
mama. Hivi unachukulia masiala mama hujawaona.
Kachala.
Ungewaona. Usiwe nacheka. Mama mimi nacheka, usiwe nacheka. Ungewaona mamangu.
Kachala, nisikilize. Mimi ni mkubwa kuliko wewe. Naomba uwe na heshima, umesikia? Nimeshakwambia hili swala nitaendelea kulifuatilia mpaka nijue muafaka ni nini. Na wewe usiwe kunishauri mimi. Maana naona tushirikiane tusifanye hivi. Naona wewe mwenzangu uko tofauti na mimi. Kwa hiyo naomba uniache mimi kama mimi. Wewe siwezi, niache mimi kama mimi niwafuatilie watoto wangu.
Mama. Mama.
Ndio mwanangu, ndio mwanangu Ashley, mwanangu, jamani, mwanangu, mwanangu uko wapi? Ashley wangu mko wapi jamani? Nasikia mpo mje basi niwaone wanangu jamani.
Pole sana mama.
Mko wapi mama yenu?
Jitahidi, jitahidi.
Nimekuja mimi.
Nyanyuka, nyanyuka.
Jamani, naumia mimi, naumia wanangu, mwanangu.
Pole sana.
Jamani. Kaka,
Ndio.
kama nilivyowaambia, hili ndo kaburi la mwanangu Ashley na lile pale ni la dada yake. Wote niliwazika siku moja, Ashley pamoja na dada yake.
Pole sana.
Nadhani mwanangu utakuwa umeniamini sasa hivi.
Samahani. Wote walizikwa siku moja. Mbona sasa hili mmelijengea, ile bado? Imekuwaje tena?
Ili asijalijengea mimi, ila amelijengea mme wa Ashley, ndo aliyelijengea. Sisi yule pia dada yake tutalijengea. Familia tumekaa, maana hilo tu sio hilo ambalo halijajengewa, hata makaburi ya wazazi wao pia hayajajengewa. Pia familia imekaa, tutayajengea yote, ila kwa hili mumewe ndo kaamua ajengee.
Samahani, samahani. Unamaanisha Ashley alikuwa ameolewa?
Ndiyo, Ashley alikuwa na mume, Ashley alikuwa na mume na walikuwa wakiishi pamoja.
Nasikia hayo mjomba?
Mjomba, mpaka hapa nimeshaamini. Sina tena jinsi.